Haleluya! Wangapi watakuwemo? Usema na ukweli hapa. Haleluya! Basi wewe unayesema utakuwemo, sema amina kwa Bwana. Lakini ninakwambia Yesu hajasema uongo ya kwamba watano ni wenye nini? Wenye busara, lakini kuna watano wasio na kipindi ambacho kimetokea ambacho Bwana Yesu alisema. Kipindi ilipotokea harusi akaingia, wapo waliokwenda harusini na wapo waliobaki hawakwenda harusini. Na ndivyo itakavyokuwa hata kwa kipindi kinachokuja, kwamba wako wengine ni Wakristo lakini bado ni kama vile wale wanawali wenye upumbavu, hawajaweka mafuta katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana bado upo hapa lakini bado unajishuhudia mwenyewe na nafsi yako inakushuhudia kwamba hakika bado ndani ya moyo wako bado unaonekana hauko tayari kwenda. Amesema kipindi tusichodhani Bwana yuaja, na kama Bwana yuaja ni kipindi cha wewe kufanya maandalizi kabla ya kukutana na Bwana, ili Bwana ajapo akukute huko tayari. Wewe unajijua ni maisha gani unayaishi mbele za Mungu, unajijua ni maisha gani unayapitia. Lakini malengo ya Yesu kuleta wahubiri wake leo ni lengo moja tu, kwamba uandae mafuta ili taa yako itakapowashwa wakati wa Bwana isizimike. Haleluya! Ili ikupe ujasiri wa kukutana na Yesu. Kama bado haujaandaa mafuta, mafuta yanapatikana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema ana maji yaliyo hai. Haleluya! Na tena maji yake anatoa bure, hahitaji ununue kwa pesa. Amen. Inawezekana upo na neno hili linalo ambalo limehubiriwa mahali hapa bado linaonyesha kwamba wewe hujajiandaa kikamilifu. Yawezekana ikawa leo, hatujui. Yawezekana ikawa kesho, hatujui. Maana amesema itatokea ghafla, na amesema kesheni mkiomba, maana hamjui saa wala siku ambapo Bwana wenu anakuja. Hatujui ni lini. Na ndugu, usiombe kubaki duniani wakati Bwana Yesu amekuja kulinyakua kanisa. Yesu akija kulinyakua kanisa, kitakachofuata ni hukumu kwa wale wote ambao hawakunyakuliwa na Bwana. Kitakachofuata ni mateso, ni shida, ni balaa litawakuta wanadamu. Lakini kwa kipindi hiki ambacho Bwana Yesu bado kuna neema inatembea, anakualika tena, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mzigo wako hayupo mwingine wa kuupumzisha, ni Yesu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na sasa usikiapo sauti hii tena, mhubiri, Mungu akubariki. Amegusa vifungu vingi, amegusa mpaka kipindi ambacho anakumbushwa yule tajiri kwamba kule wako wachungaji, wako wainjilisti, wako watu watumishi wangu wanaotembea ulimwengu kote wakihubiri Injili. Kama hawakuwasikia hao, nao watakukuta huko uliko, na ndivyo itakavyokuwa. Mpendwa wa Bwana, nikualike katika mchana wa leo. Inawezekana upo na neno lilipohubiriwa umejilinganisha, ukajikuta wewe bado ni manawali, wale wapumbavu ambao bado katika taa zao hakuna mafuta. Sasa wakati wa kuweka mafuta, wakati wa kutia mafuta ni kipindi hiki. Mchana wa leo nikualike tafadhali, kama upo unajikuta bado kuna mambo yamekuzinga na mafuta ndani yako hakuna, wakati huu ni wa kujaza mafuta. Sema amen. Hebu mwambie ndugu yako kwamba hapa tuko kwenye BP. Haleluya. Mwambie tena jirani uliyekaa naye, mwambie hapa tuko kwenye BP. Na BP hii ni Bwana akaweka mafuta ndani yako, si mwingine. Haleluya. Biblia inasema mkiziungama dhambi zenu na kuziacha, yeye ni wa haki na mwema ambaye atawaponya na kuwatakasa kabisa. Hata kama ungekuwa na dhambi za namna gani, hata kama ungekuwa umefanya nini kwa Bwana, Bwana ameahidi kukusamehe, Bwana ameahidi kukuponya, Bwana ameahidi kujaza mafuta katika tenki yako ili ukutane na Bwana siku moja, kwa sababu saa tusiyodhani Bwana wetu yuaja. Haleluya, haleluya. Na wale wanaosema ya kwamba mimi sihitaji kuweka mafuta, nitaishi hivi hivi. Wangapi wanasema sitaki kuweka mafuta? Wao wanasema sitaki mimi niweke mafuta, nataka tu nikae hivi hivi. Ah, haiwezekani. Bwana ajapo anyway, nikiwa mpumbavu hakuna shida, sitaki kuweka mafuta. Wangapi? Jamani, tupo kanisani kusudi twende wapi? Hatupo kanisani kwa ajili ya michezo, tupo kanisani ili twende mbinguni. Lakini njia za Bwana ni hizi ambazo Bwana ameleta neno juu yako ndugu mpendwa, kwamba wewe sasa unatakiwa kufanya maandalizi, uweke mafuta katika taa yako, na taa yako ikizima, wewe mwenyewe utaingia gizani kwa sababu taa yako haina nuru. Haleluya! Lakini kwa Sababu Bwana ameandaa siku ya leo kwa ajili yako. Hebu sasa changamka, nikualike mahali hapa ili uweze sasa moja kwa moja uweke mafuta katika taa yako. Haleluya! Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Inawezekana bado kuna mzigo unaokufanya wewe ndani yako usiwe tayari kukutana na Bwana. Sasa ninakualika kwa kipindi hiki utengeneze njia yako, kwa sababu Mungu anakuona, anafahamu ndani ya taa yako kwamba kuna mafuta ama hakuna. Hata kama ungesema mimi nina mafuta na huku mafuta hayamo, bado haitakusaidia. Lakini kipindi hiki nikualike wewe mtu wa Mungu ili uje uweke mafuta. Karibu sana. Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Mkaribishe Baba Jehova atawale maisha yako. Tengeneza maisha, oh, utakufa na utaishi. Mkaribishe Baba Jehova atawale. Ninakualika ndugu yangu mpendwa mwenzangu uliyeko hapa, ambao unajua kwamba maisha yako bado katika moyo wako kuna mambo yanakusumbua, kuna mambo hayako vizuri, kuna mambo ambayo unayaona kwamba hakika kama parapanda ya Bwana ikilia hautakwenda mbinguni, lakini Mungu anakupenda. Ni nafasi hii tu unayoweza kuitumia kutengeneza maisha yako, kuweka mafuta katika taa yako, kwa sababu Bwana